Wamefariki na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea darajani Twin kando ya barabara kuu ya Nakuru. Ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 9 kasorobo ilihusisha basi la Classic Kings of Congo na matatu ya Northways Shuttle. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kuresoi Kaskazini Juda Kathenge akithibitisha kisa hicho amesema watu wazima 8 na watoto 7 waliangamia.
And it happened that the bus was descending a hill, and the Nissan Matatu was ascending a hill, and the driver of the bus lost control of the bus, and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15. We have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children aged between 1 year and 15, 1 year and 15 years. And again, we have 7 people who have been injured, and all of them have been taken to Molo Sub-County Hospital.
Normally, when we refer people to the hospital, there are different things that we check. First of all, we have to check the level of injuries, the seriousness, and that will dictate.
Jambo ambalo ningependa kutisisa maanani kwamba hii barabara hapa, especially hapa Twin, imekuwa mahali pa kifo sana, na ningeomba serikali kwamba kuna hii project ambayo ilikuwa imewekwa ya Rironi Mau Summit. Ningeomba hivi ianzie Mau Summit to Rironi, kwa sababu hapa imekuwa mahali pa kifo sana.
Ilikuwa tu fatal accident, lakini changamoto zenye tunapitia hapa, magari zina overspeed sana. Mi ningesema from Kamara to Salgaa ziwekwe.